Jamani, hapa kuna mbunge namuona, mbunge wa Arusha mjini. Mbunge wetu wa Arusha mjini, ingawa sisi tuko Arumeru. Kwa hiyo leo ametufikia pia na nafurahi sana kwa kweli. Kila mara tunapowaona watu wa serikali huwa tunafurahi, tunaona kwamba wanatupa joto kidogo kuona kwamba mambo tunayoyafanya ni mazuri kuifikia jamii, sio tu kiroho peke yake, lakini kiroho pamoja na kimwili. Kwa hiyo kama leo ambavyo tutatoa mitaji mbalimbali kwa watu ambao nilikusudia leo wapate mitaji kutokana na jinsi walivyoomba. Mimi ningependa tu, kwa sababu nikianza kuongea naweza kukosea zile title za kiserikali. Kwa hiyo ili nisije nikakosea, unajua sisi ni watu wa dini bwana. Sasa hatuko upande wa serikali sana kwa mambo yale ya title zile za serikali, lakini ningeomba tu yeye mwenyewe Mheshimiwa Mrisho Gambo, mbunge wetu, atusaidie yeye kutusalimia, lakini pia atusaidie kututambulisha wageni alioandamana nao kiusahihi zaidi, ili na sisi tujifunze kuanzia hapo kutamka kiusahihi zaidi, si ndio jamani? Au mnaonaje? Maana unaweza ukajifanya kutambulisha mtu ukakosea zaidi jina na title, alafu ikawa balaa. Sasa jamani, sisi hapa nyumba ya Mungu tunataka iwe amani, si ndio? Mimi nakuomba sana mheshimiwa wetu mbunge wetu mheshimiwa tunayekupenda sana, watu wa Arusha, nakuomba ukaribie. Mheshimiwa, suti yako nzuri sana, nimeipenda sana. Asante sana, karibu sana.
Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari GeorDavie pamoja na mama na waumini wote mlioko hapa katika ile eneo zuri kabisa la NgurumoYaUpako, na wasalimu kwa jina la Yesu. Kama mtakumbuka, nilikuja siku za nyuma wakati wa birthday ya baba, na nikawaambia kwamba kule bungeni kuna baadhi ya wabunge wenzangu tulisema tulete ombi maalum la kumkaribisha baba kule bungeni aje atutembelee, lakini pia atuachie na upako. Sasa kwa taratibu zetu kule tunaye mbunge wetu wa jimbo la Nsimbo, ni mwanamama. Tumezoea tukiona kina mama tunafikiri ni wabunge wa viti maalum, lakini yeye ni mbunge wa jimbo. Alikwenda kupambana na Mungu akamwekea kibali. Lakini pia ni mwenyekiti pia wa jumuiya ya Kikristo pale bungeni. Kwa hiyo sasa wakati alivyosema kwamba anataka alete mwaliko rasmi, nikasema na mimi kama mwenyeji miongoni mwa wabunge wa mkoa wa Arusha nimsindikize, kwa sababu ujumbe ni mzito na unakwenda kwa mtu mzito pia. Maana unaweza ukamwacha akaja peke yake afu katikati mapepo yakamsumbua. Kwa hiyo nikasema na mimi nimsindikize. Kwa hiyo nitampa nafasi mwenyewe, atakuja kuzungumza, atasema na ujumbe gani, na kama ni ombi ni kwa lini. Unajua baba mambo yake ni mengi, ratiba zake ni nyingi, huwezi kumwambia leo afu kumwalika kesho. Lazima umpe muda kidogo na uone pia kama kwenye ratiba zake huo muda anaweza akatupa hiyo nafasi ya upendeleo. Lakini tumefatana pia na ndugu yangu pale anaitwa Kisila, yeye yuko hapa Arusha mjini, mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi.
Yeye alivyosikia kwamba nakuja na mheshimiwa NgurumoYaUpako akasema hapana, naomba mimi msiniache kwenye safari hiyo. Kwa hiyo tumekuja naye, amekuja pale kwa mapenzi yake na kwa nia njema. Lakini kuna jambo moja naomba niliseme kabla sijamuomba mama aje azungumze. Kuna siku niliona kwenye mtandao kitu fulani kilifanyika hapa kanisani, nilikipenda sana. Unajua kwenye makanisa viongozi hawa wa kiroho kazi yao ni kudili na watu wa makundi yote, na watu wengine huwezi kudili nao kwa kuwafukuza au kwa kuwaadhibu. Lazima uwakaribishe kwanza, waone mnafanana, ili baadaye uweze kuwapa ujumbe wako. Kwa hiyo wakati mwingine ukifanya mambo ya kinabii na mambo yenye maono, wachache sana ambao wanafanikiwa kuyaelewa na kuyaona. Na ukifanya jambo likaeleweka haraka, basi jua hapo ndani hakuna unabii. Jambo la kinabii lazima kidogo liwe na confusion. Ile confusion inakusaidia ujumbe kusambaa na unakupa nafasi ya kuendelea kutoa elimu na kuendelea kuwatibu wale wote wenye changamoto. Tuna changamoto kubwa sana ya watoto wa mitaani kwenye eneo letu, hasa mkoa wetu. Tuna changamoto kubwa sana ya watu wanaokula madawa ya kulevya. Kwa hiyo viongozi wa kiroho lazima watafute namna ya kuintervene. Kuna changamoto kubwa ya watoto kulawitiwa. Changamoto ni kubwa sana. Viongozi wa kiroho wakikaa tu wanasoma Biblia wamemaliza, wanaiacha jamii yenyewe, kwa sababu sio wote wanaweza kuja kwenye makanisa. Lazima kutafuta mbinu za kuwatafuta walipo, tuweze kuwapata na tuweze kuwabadilisha. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, unajua mtu mwenye dhambi kama mie, nikisogea sogea karibu ya baba hapa, nikitoka hapa najiona mtu tofauti kabisa. Kwa hiyo siku nyingine, wala kazi yako sio kubwa sana, utaniambia sasa wewe tayari umeshakaribia upako, kwa nini hii bangi usiachane nayo? Kwa nini kama kuna biashara hii ya kujiuza usiachane nayo? Kwa nini usiunde kikundi na mimi nikutafutie mtaji ukawe mtu mwingine kabisa? Kwa hiyo baba, mimi nakwambia kabisa kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu kwamba kile kitu nilichokiona cha kuwatafuta watu waliopotea na kuwasogeza karibu, kuwatia moyo, kuwapa neno ili baadaye wakawe mashuhuda, hiyo kazi ni kazi njema na hiyo kazi lazima iendelee. Na hata siku nyingine mkiwakusanya, mkinialika na mimi nije nizungumze nao, nitajiona pia ni sehemu ya baraka nimepata, kwa sababu ukipata nafasi ya kushiriki kubadilisha maisha ya Mtanzania mwenzako kutoka kwenye kujiuza akafanye biashara halali, ahudumie familia yake, kutoka kwenye kuvuta bangi akafanye matendo mema, awe mfano mwema kwa jamii. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu. Unajua hata kwenye dini zetu hizi wako baadhi ya watu ambao wana wivu. Unajua wivu nao hauko mbali sana na roho mbaya. Kwa hiyo kila wakiangalia wanaona kila siku baba anang'ara. Sasa watafanyaje? Wanatafuta hata yale ambayo hayaeleweki kwao, yanataka yawe. Baba, mimi nakutia moyo sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeelewa, na mimi ni kiongozi kupitia siasa, au watu wote tunaishi nao.
Naam. Yes.
Unapotusaidia kuwabadilisha, hata kazi yetu pia ya siasa inakuwa ni kazi rahisi.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Na hiyo ndio namna ya kisasa ya kuendesha nyumba za ibada, namna ya kipekee.
Yes.
Kwa tunakushukuru sana. Nisitumie muda mrefu sana kwa sababu katika mambo ambayo yananibariki ni mahubiri yako.
Hata kama wakati mwingine siji kanisani kuja kushiriki moja kwa moja, lakini huwa sichezi mbali na YouTube kufuatilia, kuangalia namna ambavyo unaibariki Arusha, lakini pia unaibariki Tanzania. Wewe ni hazina.
Amen.
Wewe ni hazina, lazima tukulinde, na wale ambao wanachelewa chelewa kuamini, sisi tumetangulia, watatukuta mbele ya safari.
Asante sana.
Lakini nikupongeze pia mama.
Yes.
Ukiona baba anatoa mahubiri mazuri, jua nyumbani kuko imara.
Yeah.
Na mimi nimejifunza kitu kwamba maana kila nikienda nakuta mama yuko pembeni. Alafu hata kabla hajataka kusema kitu anakwenda kwa mama kidogo. Nikasema mimi kuna kitu cha kubadilisha kule nyumbani. Siwezi kufanya kinabii nabii, lakini kuigiza angalau na mimi nitajitahidi, kwa sababu ni mambo mazuri na mambo mema. Baada ya kusema, naomba nitumie fursa hii kukuomba mama yangu Mheshimiwa Anna Lupembe. Na mimi nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Anna Lupembe, kwa sababu umekanyaga hapa, watashindwa kwa jina la Yesu. Hata wale mapepo wadogo wadogo walikuwa wanakusumbua sasa watapotea kabisa.
Amina.
Baada ya kusema asante sana, naomba nikukaribishe kwenye kanisa letu ile NgurumoYaUpako. Tuko na baba yetu Nabii Mkuu Daktari GeorDavie. Amekuwa ni baraka kwenye jimbo letu na kwenye mkoa wetu wa Arusha. Juzi juzi hapa kuna soko letu moja la Samunge liliwahi kuunguliwa, hawajawahi kupata msaada wote wa maana. Wakaleta maombi, akanambia siku fulani nitawatembelea. Sisi tukawa tunasema baba anataka kutembelea hapa, anakuja kutupiga maombi tu, inakuwaje? Alifika pale, alizungumza dakika ambazo hazikuzidi 5, akawasaidia na shilingi milioni 100. Wamegawana mitaji, wamekarabati sehemu ya soko lao kwa sababu milioni 20 kwa ajili ya ukarabati na 80 watu wadogo wadogo maskini wanyonge. Unajua kuna watu wengi wanapenda kujihusianisha na matajiri. Baba akaonyesha tofauti, kaenda kwa watu wadogo kabisa, watu ambao hata wakipata shida hakuna ambaye anawakimbilia. Kwa hiyo sisi kwetu tunamheshimu sana. Baada ya kusema asanteni sana, naomba nikupe nafasi hii uweze kutusalimia na utuambie ujumbe uliokuja nao.
Karibu sana mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Mimi kwa jina naitwa Anna Richard Lupembe, ni mbunge wa jimbo la Nsimbo. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu ambaye amenipa kibali siku ya leo kuja kukanyaga kwenye madhabahu hii. Mimi siku zote naamini bila kibali na neema ya Mungu huwezi kwenda sehemu yoyote. Mungu amenipa neema nije nikutane na wapendwa wenzangu. Mungu awabariki sana kwa huduma. Mungu awabariki. Baba Dokta,
Amina.
kwanza kabisa nichukue fursa hii ya kukupongeza
Nashukuru sana mama.
kwa kazi kubwa ya Mungu ambayo unaoifanya kwa ajili ya utukufu wake. Kwa sababu nimeingia humu ndani, nimeona watu wana furaha.
Wana amani. Ina maana kuwa mioyo yao imejikunjua kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Naomba nikupongeze sana.
Asante sana.
Si kazi rahisi, si kazi rahisi ukawaweka sisi wanadamu tukawa na furaha namna hii, kwa sababu kila mtu hapa ametoka katika familia yake. Kuna mizigo ambayo aliyokuwa nayo katika familia yake, lakini wakija hapa wakipata amani, amani hiyo inawajenga mpaka kwenye familia zao na utukufu wa Mungu unadhihirika.
Amen. Kweli. Kweli.
Kwa sababu na maneno ya Mungu yamesema tutafute amani, tutafute amani. Nimekuja hapa nimekuta amani ya kutosha. Mungu akubariki sana. Mimi nimebarikiwa sana. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu na ni muumini wa kanisa la KKKT. Lakini namshukuru sana Mungu ambaye amenipa kibali kusimama kuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mbunge wa jimbo. Namshukuru sana Mungu. Lakini amenipa neema nyingine ya kuwa mwenyekiti wa maombi katika bunge letu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninatamani na ninaendelea kutamani watumishi wa Mungu mbalimbali wakafike kukanyaga ardhi ya bunge, kwa sababu lile bunge ni la Watanzania. Bunge lile ni la Watanzania. Na mimi kama kibali cha Mungu alichonipa, natamani basi utukufu wa Mungu uweze kudhihirika mahali pale. Najua mtumishi wa Mungu ukikanyaga katika ardhi ile tutapona. Tunaomba tukukaribishe sana kwa ajili ya utukufu wa Mungu, hasa hususani kwenye bunge la bajeti ambalo muda mwingi tuko pale tukitafakari kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Basi ni kipindi kizuri nawe ukapata muda ukaja ukasema neno la Mungu, taifa, Mungu akasikia sauti yako ukiwa mahali pale. Naomba nikukaribishe sana. Usikae tu Arusha, Dodoma tunakuhitaji. Haya mazuri ninayoyaona hapa na furaha ambayo iliyotokea hapa, basi ifike na Dodoma. Alafu ni kushukuru kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya kupitia jamii yetu. Mheshimiwa Mrisho Gambo, mtoto wangu, amenieleza hapa tendo kubwa ulilofanya kupitia jamii ya Arusha. Naomba nikushukuru sana na nikupongeze kwa sababu umethamini kuona watu wa ulimwengu huu wananufaika kupitia matunda yale Mwenyezi Mungu na neema ile Mwenyezi Mungu aliyokupatia, basi na jamii yetu iweze kunufaika na utukufu wa Mungu uweze kudhihirika.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Lakini nimefurahi leo, nimekuja siku nzuri. Kuna watu hapa wanapewa.
Yes.
Haleluya. Mungu akubariki.
Amina, amina.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Kuendelea kuilea jamii yetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu akubariki sana.
Amina.
Nimekuja siku ya neema sana leo. Upako huo na mimi nafikiri utanipitia huo. Eti baba, huo upako na mimi utafanya nini? Utanipitia. Lakini itabidi na wanansimbo nao watafaidika kupitia leo niko hapa. Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Akubariki sana. Basi naomba nimkabidhi barua.
Naipokea.
Amen.
Si ya kwangu.
Yeah.
Kutoka kwa mheshimiwa kuja kwa mheshimiwa, naipokea kabisa.
Amen. Amen.
Asante sana.
Karibu sana. Karibu sana.
Nifungue tu hapa. Baadaye watakuja kusema ulisoma mwenyewe peke yako ofisini. Yahusu mwaliko wa kufanya huduma katika chepo ya bunge. Jamani, huu tayari ni mwaliko. Kwa hiyo mengine nitasoma mwenyewe.
Amen. Amen.
Nakushukuru sana.
Asante, Mungu akubariki sana baba.
Jamani, mimi nataka nichukue nafasi hii kushukuru rasmi. Nakushukuru sana mheshimiwa, kwa niaba ya hii huduma yote na watu wangu, mimi na watu wangu wote hawa. Tunakushukuru sana. Tunashukuru kamati yako, tunashukuru bunge, tunashukuru mbunge wetu hapa, tunashukuru serikali, tunamshukuru pia Mama Samia.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru kipekee kwa mwaliko huu wa kwanza maishani kufika bungeni. Ndio mwaliko wa kwanza huu. Kwenye maisha yangu ya utumishi. Huu ndio mwaliko wa kwanza. Nakiri hapa hapa ili historia iandikwe hivyo. Kwa hiyo nashukuru kwamba mmenikaribisha na nitaangalia tarehe kwa mujibu wa hii barua nilivyoitazama haraka haraka, alafu nitaifikisha lini nitapata nafasi ya kuja kwenye hiki kipindi chenu ambacho mnafungua bunge. Kwa hiyo nashukuru sana, najua utakuwa ni wakati wa baraka sana, na ujumbe ule Mungu anaokusudia kuwagusa watu utafika, maana ile ni ardhi inayowakilisha nchi nzima. Kwa hivyo itakuwa ni ujumbe kwa nchi nzima na baraka kwa nchi nzima na baraka kwa wabunge wetu wote na baraka kwa serikali yetu.
Amen.
Amina. Asante sana mheshimiwa, nakushukuru sana.
Amen. Mungu akubariki. Nikutakie huduma njema kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen.
Amina, amina.
Asante sana.
Mheshimiwa, na wewe nakushukuru sana. Asante sana. Asante sana mheshimiwa. Asante sana. Haya, tumepokea mwaliko jamani, eh? Kwa hivyo na wewe Mungu akupe kibali kwenye mambo muhimu unayoyatarajia kwenye maisha yako. Mungu akupe kibali. Yaani kile kibali ulichokuwa unakitafuta sana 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 kikujie hapo hapo ulipo kama kitu kidogo. Kama kitu kidogo kikujie mahali ulipo kwenye kazi zako, kwenye shughuli zako, kikufuate na ukipokee kiwe sehemu ya maisha yako. Amina.